Mkuu wa wilaya ya Bukoba Elasto Sima akizungumza na waandishi wa habari ameelezea hali ya mtoto huyo na kwamba kwa sasa yuko kwenye mikono salama baada ya uongozi wa wilaya ya Bukoba kumkabidhi kwenye kituo maalum cha kulelea watoto yatima cha Ntoma, huku akikemea kitendo hicho. Tumsikilize mkuu wa wilaya ya Bukoba wakati akizungumza na waandishi wa habari. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.
Mtoto alizaliwa masaa machache aliyopita akatelekezwa na huyo mama aliyekuwa amemzaa. Kitendo kimetusikitisha sana hichi, lakini tushukuru wenzetu wa kituo cha afya cha Zamzam, lakini na jeshi la polisi usiku ule ule. Mtoto yule aliachwa akiwa hana nguo yoyote, lakini wananchi wa eneo lile waliosikia mtoto analia pale wakamuokota, wakamkimbiza kituo cha afya na jeshi la polisi wakataarifiwa, wakaendelea kushughulikia. Usiku ule mtoto kitovu kile kilianza kutoa damu, hospitali wakashughulikia. Mtoto mdogo lazima aendelee kupewa maziwa, akawa anapewa maziwa, akaendelea kupata nguvu, lakini hospitalini pale akamweka kwenye sehemu ya joto pia. Akaendelea kurecover, akakaa vizuri. Jeshi la polisi wakaandika hizo taarifa, lakini kwa sababu hakuna mama aliyekuwa amejitokeza wa mtoto, basi tukaomba wenzetu nyinyi wa Ntoma, kituo cha watoto, mumtunze huyu mtoto. Kwa hiyo tukawa tumeagizwa alete huyu mtoto hapa, na leo tumekuja kufuatilia mtoto huyo kama ameletwa hapa, lakini tunashukuru kwamba yupo, tumemkuta. Kwa hiyo nishukuru kwamba yuko sehemu salama, atakuwa anapata maziwa, anapata afya yake itaendelea kuimarika, tukaendelea kuangalia anatunzwaje. Na huyu mtoto asichukuliwe na mtu yeyote, yuko hapa, ameletwa na serikali, aendelee kutunzwa hapa mpaka taratibu zingine zitakapokamilika baadaye. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Tumshukuru. Mimi wito wangu, kama mtu ameamua kubeba ujauzito, ujue kwamba ujauzito unatakiwa ukishaubeba ujifungue mtoto uendelee kumtunza. Lakini kama huna mpango wa kujifungua mtoto, basi huna sababu ya kubeba ujauzito. Lakini kama imetokea hivyo pia na wewe humtaki huyo mtoto, mpeleke mahali salama, umkabidhi vizuri, aendelee vizuri. Sasa huyo mtoto ameachwa saa 2 usiku. Msamaria mwema asingemuona mtoto mchanga, asingepitia saa 1, angekuwa ameshafariki. Mtoto mchanga kazaliwa ni muda ule ule. Kwa hiyo wito wangu, tabia hii isiendelee kutokea katika maeneo yetu, na wananchi tutoe taarifa pia. Jambo hili linapotokea tutoe taarifa haraka. Na tumefika mtaa wa National Housing, eneo lilipokuwa ametupwa yule mtoto, tumeongea na wananchi wa pale. Sasa tuache kitanduga au cha huku. Kama kuna taarifa tuiseme, nani muhusika, ili tuchukue hatua za haraka kwa yule aliyehusika kumtelekeza yule mtoto pale.
Sisi tunatunza watoto ambao wamepata bahati mbaya ya kukosa mama zao. Hasa hasa ni wale watoto ambao mama wamefariki, na wengine mama wana changamoto za kiakili kwamba wawezi wakawatunza vizuri kwa maana ya kuwanyonyesha, lakini hata na matunzo mengine ya kiutu. Au labda watoto wengine ni wale wanaotelekezwa. Kuna mama ambao huwezi ukajua sababu zao ni nini, wale wanaojifungua na kutupa barabarani, wengine wanawaacha hata kwenye mahospitali, wanawaacha vichakani, mitoni, popote tu, hata kliniki, anampeleka kliniki anamwacha pale. Kwa hiyo sisi tunatunza watoto wa namna hiyo ambao wamekosa bahati ya kutunzwa na mama, lakini tukishirikiana na serikali, hasa hasa idara ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunashukuru tunapotembelewa na kamati ya usalama ya wilaya ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya. Tunashukuru kwamba mnafuatilia jambo hili na tunaomba muendelee kuielimisha jamii. Watu wanapojifungua watoto basi wachukue majukumu ya kuwatunza, sio kuwatupa barabarani. Lakini tunashukuru kwamba tunaendelea kuwatunza kwa ushirikiano wa kanisa pamoja na serikali. Tulipompokea kwa barua kutoka ustawi wa jamii, alikuja na jina la Baraka, na watoto wengi tunaowapokea wanakujaga na jina hilo la Baraka. Lakini sisi kwa sababu tunahitaji majina matatu kwa sababu nyingine, basi tunaongeza jina jingine kwa kushirikiana na ustawi wa jamii. Kama ameletwa na ustawi wa jamii, tunachagua jina jingine. Na huyu mtoto alikuja kwa jina la Baraka tu, sisi tukampa Daudi Baraka Muganyizi. Muganyizi ina maana ya kwamba Mungu ana huruma. Kwa hiyo watoto tunawapa majina kusudi wawe na majina matatu. Kwa huduma nyingine kama ya bima ya afya wanahitaji majina matatu. Kwa hiyo sasa hivi tukimsajili tu tunamsajili kwa majina matatu kusudi yakihitajika tusianze kuhangaika.